Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Toka na saluni ya bangi, wewe sio bangi. Mimi nipige, wanafikiri kama na umri wangu na familia yangu.
Goli la mapema limeingia kwa sababu moja, wachezaji wetu wa kwanza wana mchoko. Jana tulikuwa na game hapa, marefa walikuwa na mafundisho yao wanatufunza, ikabidi watuombe. Ilikuwa ni game ilikuwa tough, sababu kila mtu alikuwa anajua kuna mechi leo, atafute nafasi ya kucheza. So wakati timu tumekwenda kushambulia wakajisahau, ikawa wamerudi kwa kuchelewa, na hayo ni matokeo katika mpira yanapaswa kuwa hutocheza pasavyo dakika 90 upatie. Ndio hayo nimekuambia, mechi ya jana iliwafanya, juzi tulicheza na jana, sababu kuna kitu nilikuwa natafuta katika timu. Nataka nipate kwanza, mimi kawaida yangu nataka nipate kwanza wachezaji 11 ambao najua wataweza kuinusuru timu mpaka kufikia dakika 70. Baada ya dakika 70 ndio hao wengine watakuwa wapo nje wataingia. Ndio plani yangu ambayo nilikuwa nayo. Tunakwenda kwenye ligi, siwezi kusema wategemee, kikubwa ni ule ushirikiano. Tuwe kitu kimoja, watu wote wa Iringa, sio tu mashabiki, watu wa Iringa wote wao kitu kimoja. Bila hivyo lolote linaweza likatokea. Lakini naamini ikiwa kama endapo watakuwa kitu kimoja, Iringa FC, sijui timu gani, zote ziunge, kwa sababu Lipuli ikishuka watabaki na fahari gani ambayo itakuwa iko hapa Iringa? Itakuwa hamna. Lakini washirikiane. Kwa hiyo wakati ni kushirikiana. Nimesikia vile leo nilikuwa na viongozi wa Iringa FC, timu yao na wenyewe iko nafasi ya kutaka kuteremka. Sasa kwa mimi nimejitolea, nimewaambia wa Iringa United nitajitolea siku 3 au 4 niwafanyishe mazoezi. Kwa hiyo tuwe kwanza kitu kimoja ili kutaka kufanikisha.